Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ametetea hatua ya kuwashtaki maafisa wa polisi waliohusishwa na utekaji nyara na mauaji ya kiholela, akisema hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kukabiliana na maafisa watukutu katika idara ya polisi.
Akiongea katika kaunti ya Mombasa wakati wa kongamano kuhusu vitendo vya uadilifu ili kuimarisha upatikanaji wa haki katika kuzuia na kukabiliana na itikadi kali, Haji alisisitiza kuwa afisi yake haina nia ya kulenga kitengo chochote cha polisi bali inatekeleza wajibu wake kuambatana na sheria.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin ameahidi kuendelea kushirikiana na wadau wote katika vita dhidi ya ugaidi na itikadi kali.
For the wrongs that they have done. We are not charging the whole force, and we are not saying that the whole force has done something bad. What we are saying is that those few people who are trying to tarnish that good name should face the law. What we hope to see under this new dispensation and the next 5 years is that we will be able to cement a working relationship that works towards ensuring that there is good faith and collegiality between the different institutions that are charged with ensuring that the rule of law and access to justice is dispensed to each and every Kenyan.
As the DCI, I will be extending my support and inclusion in ensuring that the community and the nation is free from violent extremism while concurrently setting a good practice for adoption by all state and non-state.